Vipi dada yangu? Mzima lakini wewe?
Mi mzima.
Dadangu unaelekea wapi wewe?
Naelekea hapo mtaa wa pili mara moja.
Aisee, karembo kazuri jamani. Sijui nikatongoze. Yaani pandisha watoto wazuri kwenye gari langu kama hili. Sijui nikatongoze. Naweza kakanifaa kuwa mke wangu. Kwani dada wewe hapa mjini kati unajishughulisha na nini? Mbona unaonekana unapendeza? Au kuna kazi gani unafanya wewe?
Wala hata sina kazi yoyote hapa mjini.
Kwa hiyo wewe hapa mjini unaishi vipi? Kwani umeolewa au bado hujaolewa?
Bado sijaolewa. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Yaani dada yangu kwa jinsi ulivyo yani umependeza, mtoto umekaa vizuri, nywele umetengeneza fresh. Nahisi labda utakuwa na mume.
Hapana, sio hivyo. Siwezi kukudanganya kakaangu, sijaolewa kweli.
Unajua nilivyokupandisha kwenye gari langu, nimetokea kuvutiwa na wewe. Kama hutojali, unaweza kunipa nafasi ndani ya moyo wako?
Nafasi ndani ya moyo? Kivipi?
Ina maana mpaka hapo hujaelewa nini? Wewe ni mtu mzima bwana, mimi nimeshakupenda.
We kaka, unajua unaongea na nani? Mi sio binadamu wa kawaida.
Wewe sio binadamu wa kawaida. Kwani wewe ni nani?
Mi ni jini Maimuna.
Jini? Wewe ni jini Maimuna?
Hey, sio kila mwanamke unayemwona unamtongoza tongoza. Wengine majini, naweza hata nikapotea na wewe.
Hapa nimebugi. Kumbe jini. Mama, sio hapa nitafanyaje? Dada, mimi naona niishie tu hapa, maana nilikuwa nataka nikate kulia nielekee huko. Kwani wewe bado hujafika?
Mi nimeshafika, unaweza ukaniacha hapa hapa nikaenda.
See. Kelele changu kimeniponza. Kwa muda mwingine, usishobokewa dada. Unaweza ukajikuta umeenda ujinini, huko baharini. Du, wanaume tukome. So kila mwanamke unayemuona unaweza kumtongoza. Wengine majini baba. Wa,